WAHESHIMU walio kwenye mamlaka. WAHESHIMU walio kwenye mamlaka. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. WAHESHIMU walio kwenye mamlaka. Unajua, Daudi alijua pamoja na kwamba Mungu amemkataa Sauli, lakini sio juu yake yeye kushughulika na Sauli, kwa sababu sio yeye aliyemweka nani jamani? Sauli. Shauri la Sauli lina nani jamani? Lina Mungu mwenyewe. Kwa hiyo akakataa kumgusa mpakwa mafuta wa nani jamani? Wa Bwana. Kwa sababu huyo mpakwa mafuta aliyopo juu yako, au ni mwangalizi jamani, sio mnanielewa? Au ni askofu mkuu, au ni askofu wa jimbo, au ni askofu wa kanda, hajajiweka mwenyewe jamani, haleluya. Hajajiweka mwenyewe. Na watu wanasema maamuzi ya wengi ni maamuzi ya nani? Ya Mungu. Watu wamemuweka hapo kwamba awe kiongozi juu yako, na maadhari yuko hapo, heshimu hayo mafuta na utabaki salama. Jamani, haleluya. Na hapa niwaambie vijana mnaochipukia katika huduma, hiyo ndio siri iliyonilinda mimi. Mimi katika maisha yangu nilipata neema tangu nikiwa bado kijana mdogo. Jamani, amina. Huko kwenye dhehebu langu nilikuwa mtu wa kwanza mimi kupata, watu wa kwanza kabisa, wachungaji wa kwanza kuwa na degree TAG. Katika wanne mimi ni mmoja wa kwanza kabisa wamepata degree ya kwanza, masters ya kwanza katika TAG, wachungaji wote Tanzania ni mimi. Jamani, amina. Masters ya pili katika wachungaji wote huku kwenye dhehebu langu ni mimi. Lakini pia udaktari, daktari wa kwanza sio wa kupewa, wa kusomea katika dhehebu zima ni mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa aposto katika masuala ya elimu ya uchungaji katika kanisa hili, nikawa ndio natengeneza njia ya wengine kupita. Lakini nimekaa na waangalizi wangu kama vile sijasoma. Ninajua mengi kuliko wao, lakini wakiniambia kaa chini na kaa chini, simama juu na simama. Nimekaa chini ya maaskofu wa majimbo ambao nawazidi kiufahamu, lakini mafuta sikupewa mimi, wamepewa wao. Nilikaa chini nikishauri, ikikataliwa nasema sawa mheshimiwa, nabaki chini. Jamani, amina. Kila daraja nililokaa nilinyenyekea, nilishuka, niliheshimu yale mafuta. Bwana asifiwe, yaliyokuwa juu yangu. Na mpo wengine hapa mnanifahamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nikiangalia hapa kaka yangu hapa katika huduma, wote nyinyi mliopo nyinyi ni wadogo zangu wa mbali kabisa. Kaka yangu ni mmoja tu pale, Pantelo ni Ngatigwa huyo. Huyo ndio nilimkuta kwenye kanisa la TAG. Mwaka 83 mimi naingia kwenye huduma, yeye alikuwa tayari ameshaingia. Huyo peke yake, wengine wote hapo mlikuwa bado. Jamani, amina. Anafahamu. Sina kesi section yoyote, sina kesi kwenye jimbo, sina kesi taifa. Jamani, Bwana asifiwe. Huwezi kujenga mahusiano na Kristo kwa kuasi mamlaka halali iliyowekwa na Kristo. Utaharibikiwa tu. Jamani, haleluya. Na unachopanda siku moja utavuna. Maana usidanganyike, Mungu afanye nini? Hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Mwambie mwenzako, panda vizuri uvune vizuri. Jamani, Bwana asifiwe.
Inawezekana kanisa lako linakatika katika kila wakati, linakatika katika kila wakati, linakatika katika kila wakati. Hebu kumbuka kule ulikotoka. Kama kuna mahali pa kutengeneza, tengeneza. Jamani, haleluya! Kama kuna mahali pa kumrudia Mungu, mrudie Mungu, kwa sababu namna ya kujenga mahusiano ni kuheshimu mamlaka halali iliyowekwa na Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.